Asante kwa kuendelea kuwa nasi, karibu. Na kama ambavyo tumekujuza, tunafanya tathmini hapa ya ufaulu wa somo la hisabati kwa matokeo yaliyotoka juma lililopita ya darasa la saba. Na ufaulu kwa somo la hisabati kwa wahitimu wa darasa la saba umeendelea kushuka, na hii ni kutoka asilimia 52 mwaka jana hadi asilimia 48.83 kwa mwaka huu ambao ni chini ya asilimia 50. Na mengi zaidi yalielezwa kuhusiana na ufaulu huu ni miongoni mwa yale ambayo tutagusia, lakini kabla sijagusia wale ambao tunao hii leo na kufanya uchambuzi wa kina, pengine tujikumbushe kuhusiana na matokeo haya yalipotolewa.
Licha ya kuonyesha kuna ongezeko la ufaulu wa jumla ya asilimia 0.96, masomo ya hisabati na Kiingereza bado yanaonyesha kuwa na changamoto kutokana na kushuka kwa kiwango chake cha ufaulu.
Katika somo la hisabati, asilimia 51 ya watahiniwa wote wamepata daraja la D. Hata hivyo, katika somo hili la hisabati, idadi ya watahiniwa waliopata gredi A imeongezeka kwa mwaka huu kwa asilimia 0.33. Hali kadhalika, idadi ya watahiniwa waliopata daraja la A ambao ndio la chini zaidi imepungua. Kwa hivyo, hisabati ndio somo lenye watahiniwa wachache zaidi waliopata gredi A, yani asilimia 0.15. Gredi A ni alama ya 0 mpaka 10.
Baada ya mchanganuo huo, akaainisha hatua ya kuwafutia matokeo watahiniwa 31.
Aidha, baraza limefuta matokeo ya watahiniwa 31 sawa na asilimia 0.002 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani mwaka huu baada ya kubainika kufanya udanganyifu.
Baraza la mitihani pia limefungia vituo viwili vya mitihani ambavyo ni Twibhoki na Graiyaki vya mkoani Mara na kutoa onyo kwa vituo vinne vilivyopo Dar es Salaam kikiwemo cha St Mary's ya Mbezi Beach na Mother of Mercy. Baadhi ya wahitimu wa darasa la saba mwaka huu wamesema kuporomoka kwa matokeo ya hisabati kumechangiwa na mambo mengi ikiwemo hofu ya mitihani na baadhi ya wanafunzi kutojiandaa vyema.
Kutokuwa na umakini darasani wakati mwalimu anafundisha, unakuwa unafanya shughuli zako wakati mwalimu akiwa anafundisha, na anapokuambia unasema nimeelewa. Na sababu ya pili ni kwamba mwanafunzi kama hujaelewa unashindwa kwenda kumfuata mwalimu, kana kwamba unamuogopa mwalimu, lakini mwalimu anakuwa ameshakupa fursa ya kumfuata venye akuelekeze.
Wengi wana hofu ya mtihani, ile hofu ya mtihani ambayo walitengenezewa na walimu wao wa mathematics, kwa sababu walimu wa mathematics ni wakali sana.
Walikuwa hawajasoma vizuri kwenye madaftari yao.
Kwa hisabati nilikuwa ninategemea nitapata A, ila naona nimepata C, sio mbaya.
Nao baadhi ya walimu wana mitazamo yao kuhusu kuendelea kushuka kwa kiwango cha ufaulu wa somo la hisabati.
Watoto wanatoka nyumbani wakiwa wana notion ya kuwa somo la hesabu siku zote ni gumu. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawatengenezea mazingira ya wao wanapolisoma lile hesabu wasiwe huru kulisoma kwa umakini sana, kwa sababu tayari wametoka na idea nyumbani ya kuwa somo lile ni gumu.
Vitendea kazi vikiwa vichache, maana yake pia hata ufundishaji unakuwa sio rahisi, hususan tukizungumzia teaching aids. Kwa hiyo teaching aid maana yake zisipokuwepo, maana yake tunafanya wanafunzi kutokuwa makini kwenye kulielewa somo la nini la hesabu.
Matokeo yaliyotangazwa leo ni ya mtihani wa taifa wa kuhitimu darasa la saba uliofanyika Septemba 13 hadi 14 ya mwaka huu. Balkis Njuki, Azam News.
Naam, kwa kina zaidi kuhusiana na hilo kulikuwa pia na maoni ya kwa nini somo la hisabati lina ufaulu mdogo. Tumesikia hapo baadhi ya walimu pamoja na wanafunzi, na hapa tutapata pia ufafanuzi wa kina. Tunaye studioni Dr. Said Sima ambaye ni katibu wa chama cha hisabati hapa nchini na mhadhiri pia wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Dr. Sima.
Asante sana.
Naam, tunaye pia mhandisi Juliana Marco ambaye ni mwendesha programu za hisabati na mtaalam pia wa somo la hisabati, na tutapata kufahamu kwa kina pia mbinu mbalimbali ambazo amekuwa akizitumia katika kufundisha ndani ya somo hili. Karibu sana mhandisi. Tunaye pia hapa Michael Mahundi, mtaalamu wa hisabati pamoja na malezi, ambaye tutaungana naye kwa njia ya mtandao kama yuko tayari.
Tutaweza kuungana naye pale ambapo atakuwa tayari, lakini tuko na Ibrahim Kazalamo, muhitimu wa darasa la 7 na moja kati ya wanafunzi ambao wamepata ufaulu mzuri wa somo hili la hisabati ambalo limekuwa na dhana ya kuwa gumu, na hapa wakati maoni yanatolewa yeye alikuwa anasema hisabati sio ngumu.
Mm. Eh, anawashangaa.
Karibu sana Ibrahim na hongera sana ufaulu wa daraja A katika somo la hisabati.
Hongera sana, leo amekula kaunda suti moja matata sana.
Hongera sana kwa kweli. Safi kabisa. Bora.
Kuonyesha kwamba bana mimi sibahatishi.
Alikuwa anakataa, anasema hisabati sio ngumu, na atatupa pia mbinu hizo amefanyaje.
Eh, nimemuona. Hatari sana bwana.
Lakini tutasikia pia kutoka kwa moja kati ya wanafunzi mwingine kutoka kule Morogoro ambaye naye alifanya vizuri katika somo hili la hisabati hapo baadaye. Lakini pengine tuanze kutoka kwenu, Chama cha Hisabati. Kwa nini kuna ugumu ama ugumu unaonekana? Kwa sababu mwaka jana na mwaka huu ukiangalia kuna kiwango hicho kimeshuka cha ufaulu. Kwa nini kuna ugumu wa kufaulu somo la hisabati?
Ya, shukrani sana kwa kwanza kupata fursa ya kushiriki katika hili jambo muhimu sana la kitaifa. Nalisema hivyo kwa sababu mlivyotoka sasa hivi mlikuwa na kipindi cha wahandisi. Wahandisi wanatokana na somo la hisabati, hilo halina shaka. Kwa hiyo tunapozungumza kwa nini hali iko hivi, ni mazingira ya kutathmini tunaelekea wapi.
Mm.
Kwa kuwa somo la hisabati ndio linatoa watu wengi kwenye fani za kimaendeleo, hizi teknolojia zote zinategemea hisabati. Kwa kweli ni mjadala muhimu na ndio dhana nzima kwamba watu wajue kwa nini tunahitaji somo la hisabati. Ya, kama ulivyosema na ulivyouliza, hii hali inakwendaje au imesababishwa na nini? Kimsingi kama ulivyotoa maoni, sisi kama Chama cha Hisabati Tanzania ambapo tunajaribu kuratibu ufanisi wa somo letu na kupunguza hizo changamoto zake, ufaulu kwanza kwa kweli tukubali kwamba umekuwa ni unazidi kushuka wa shule za msingi, na nilikuwa na kumbukumbu zangu hapa najaribu kuziangalia, nakumbuka kama zaidi ya miaka 15, lakini nilikuwa naangalia toka 2018 ufaulu ulikuwa uko juu, ilikuwa asilimia 66, ukaja asilimia 64.97, baadaye asilimia 64 tena nukta sita nne ambao umeshuka kidogo kutoka 64, baadaye ikawa 57, ikaja sasa hiyo 52 na sasa hivi tuko 48, chini ya asilimia 50.
Mm. Mm.
Sasa ukiangalia katika mfululizo ule miaka kama 6, inaonekana kwenye mathematics inaitwa ni linear decrease, ambayo ni slope, yani maana yake unashuka, inashuka.
Inashuka.
Sasa ni dalili ambazo sio nzuri katika kuona kwamba tunaelekea wapi, kwa maana kwamba somo lina andaa wataalamu mbalimbali, wahasibu, wahandisi, kila aina ya sayansi na teknolojia, yani hisabati huwezi kuikwepa. Kwa hiyo visababishi kama waliotoa maoni kwa kweli viko vingi, lakini kwa shule za msingi kama chama huwa tunafanya baadhi ya utafiti, ambapo nilikuwa najaribu kukumbuka utafiti ambao tulifanya 2021 ilifanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia mradi wa SIDA.
Mm.
Walijaribu kutambua moja ya changamoto ambazo tulienda kama mikoa 11 na mimi nilishiriki, ilikuwa ni ya sekondari, lakini kuangalia somo la hisabati.
Mm.
Moja ya vitu ambavyo walionyesha wanafunzi kabisa, kwanza ni changamoto ya tabia za walimu, kukebehi. Walimu wa hisabati wanakuwa na ukali uliosemwa.
Mm.
Hivyo vitu vipo, na bahati nzuri sasa kuna mradi ambao tunataka kuingiza katika mazingira hiyo sasa, zana wa mwalimu anapofundisha uwe na urafiki na wanafunzi.
Mm.
Sababu mtu ili alipende somo lazima kuwe na urafiki wake. Mfano mzuri ni siku moja mwalimu mmoja alisema, unajua nilipenda somo la hisabati, ilikuwa la Kiingereza. Nilifaulu sababu mwalimu wake alikuwa anatupa vizawadi vidogo dogo tu, mara anatupa pipi na nini, basi ikawa tunapenda. Kwa hiyo kuna mazingira ya kuandaa vijana wapende kwanza, wawe na utayari.
Ndiyo.
Ukishakuwa na utayari hakuna ugumu wowote. Na ndio maana utakuta kwamba kwenye changamoto ambayo pale watu wakiuliza wale waliofaulu, utajua kabisa kulikuwa na urafiki wa karibu sana walimu na wanafunzi wake.
Mm.
Kwa hiyo mazingira ya aina hiyo kama hayajawekwa sawa, na wakati mwingine wanaosema kweli, nakumbuka hata mimi nashuhudia kama unaenda kwenye shule walimu ni viboko tu, ingia darasani.
Mm.
Sasa viboko vinaeleza nini?
Anakuwa na mzigo wa fimbo.
Yeah. Sasa hilo ni tatizo ambalo lipo.
Kama kuni.
Na yeah, kwa hiyo visababishi viko vingi, na kingine pia umahiri wa walimu ambao watakiwa kwa kweli wafanyiwe mafunzo ya mara kwa mara.
Eh. Naam. Mm.
Na mimi nilikuwa nasema katika matokeo kama haya, kama ilivyofanyika tathmini, nadhani Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI tuseme, ambao ndo wanamiliki shule nyingi na pia wanazisimamia zote za Tanzania, itabidi ifanyike tathmini, kwa sababu hili somo la hisabati ni somo pekee kwa katika nafasi nzuri sana ya kusaidia maendeleo ya nchi.
Ndiyo. Mm.
Ifanyike tathmini kuanzia mkoa, halmashauri, Kwa maana wilaya kwenye halmashauri kadhaa, halmashauri zote tuseme, alafu na shule sasa. Wakaa vikao wakafanya tathmini wao wakaweka mikakati. Lazima, kwa sababu vinginevyo huu mwanguko unaokwenda huu tunaenda pabaya.
Hauleti dalili nzuri.
Already sababu miaka 6, 2018, 10 yote mpaka sasa hivi inazidi
Mpaka inashuka.
Inashuka tu. Sawa, na mwaka jana ilikuwa ni asilimia 52, sasa hivi imeshuka imefikia asilimia 48 nukta kadhaa.
kushuka. 48. Yeah.
Sasa ulizungumza kitu hapo
Ndio.
na uzuri ulikuwa umeshatupeleka mbele zaidi ya mjadala wetu, nini kifanyike na nini, lakini hebu tujenge kwanza msingi.
Yeah.
Na mimi nadhani katika kujenga msingi kama ulivyosema, watu wafahamu umuhimu wa hesabu, sababu wakati mwingine mtu asipofahamu umuhimu wa kitu hawezi kujishughulisha ama hawezi kupenda kujua hicho kitu.
Sawa.
Nafikiri tuanzie hapo. Na unajua hii nasema hivi kwa sababu kumekuwa na dhana, mtu anasema bana, mimi naambiwa tafuta thamani ya x itanisaidia nini? Yaani ya nini? Yaani naambiwa sijui fanya nini? Yaani anakuwa hapati ile connection, sijui logarithm, sijui nini, connection ya moja kwa moja kwenye maisha yake ya kila siku.
Sawa sawa.
Labda nianze kumuuliza Ibra hapa. Ibra, hisabati unadhani inasaidia nini?
Ndio. Kusema ukweli kwenye somo la hisabati, hisabati inatusaidia sana katika maisha yetu. Watu wana hisabati inafanya watu wengi wanakuwa mainjinia, wahandisi kama alivyosema hapa. Na hisabati yani inatusaidia yani kiasi ambacho hata kwenye vitu, kwa mfano unapima, unatumia yani hisabati. Upo dukani unauza, kurudisha change, unatumia hisabati. Ndio maana naambia hisabati ipo katika yani kila sehemu hisabati ipo. Unapotembea ni hisabati.
Inakuwaje hisabati inapotembea?
Yaani ukitembea unapiga hatua. Kwa zile hatua
Ndio.
Kwa hapa
Hesabu hizo.
unazihesabu hisabati.
hesabu.
Kilomita zinasoma ni hisabati.
Ibrahim, umepata ufaulu wa A katika hesabu, somo ambalo pia kwa ujumla tumeona ufaulu wako sio
Ndio.
Yaani wenzake zaidi ya nusu nchi nzima wamepata D, lakini ikapata A.
mzuri.
Hongera sana.
Na ukawa hapo unasema hesabu sio ngumu.
Asante.
Hebu kwanza tumpigie makofi jamani. Hongera sana bwana.
Asante.
A.
Tunatamani kujua umewezaje.
Kusema ukweli nimefaulu hisabati kwa sababu nafuata misingi ya walimu wanavyotuambia. Tunaambiwaga tusome, lakini watu wengi wanafeli hisabati kwa sababu wanafeli hisabati kwa sababu ya nanilio. Yaani wakiambia wasome hawasomi. Alafu kuna kitu kinaitwa uoga. Hicho ndio kitu ambacho wanafunzi wengi wanafeli sana kwenye hisabati. Ukiwa muoga wa kufanya mtihani wa hisabati huwezi kufaulu. Yaani hata mtihani wote ukishapewa, hata uwe mtihani mrahisi, lakini ukianza kuogopa hauwezi kufaulu huo mtihani.
Na hapa
Sasa wewe ni kitu gani wewe kinakusaidia wewe una yani huna uoga?
kwa hiyo huogopi hesabu?
Kwa sababu walimu wakinifundisha nasikilizaga vizuri, na baada ya hapo nikirudi nyumbani naweza nikachukua daftari langu nikaandika maswali nikafanya mwenyewe, alafu nikaenda kumuonyesha mwalimu wangu. Alafu mwalimu wangu ananisaishia kama nimepatia ndio hivyo.
Kama umekosea
Kama nimekosea mwalimu ananielekeza.
Kwa hiyo hauogopi.
anakuelekeza.
Na hapa kuna mmoja alisema bwana, walimu wa hesabu wakali.
Unatisha sana.
Eti kweli?
Mwalimu wako wewe vipi?
Mimi kwa mwalimu wangu sio mkali.
Hebu anaitwa nani tumpe maua yake? Anaitwa nani mwalimu wako hesabu?
Saboaz.
Boaz. Mwalimu Boaz.
Sawa.
Hongera sana.
Hongera sana.
Safi kabisa. Kwa hiyo mwalimu Boaz yeye anafundishaje?
Yeah.
Hebu tuambie yeye anafundishaje?
Akiingia darasani.
Kuna muda mwingine, kuna siku kama alivyosema hapa sijui pipi pipi. Sasa saa nyingine yale masomo ya Jumamosi asubuhi. Saa nyingine anasema msiwapikie chai nitaletea chapati. Na kweli analetea tunakula.
Analetea kutoka nyumbani kwake.
Yaani kwa ajili ya wanafunzi wote wanakula. Wanakula hizo chapati.
Chapati za mwalimu.
Kwa
Kwa mwalimu mnampenda yani.
mbinu hizo.
Na darasani kwenu wenzako wamepata ngapi?
Kuna wengine wamepata A, B.
Wengi wamepata ngapi yani? Wengi sana sana.
Nadhani B.
Alipata D, C hamna
C bora.
Lakini chache.
Haya, asante kwa hilo Ibrahim. Tusikie pia kutoka kule Morogoro, mwanafunzi Angel Emmanuel naye ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika somo hilo la hisabati, lakini pale ambapo pia sauti itakuwa vizuri tutapata kumsikia kwake na yeye mbinu zilikuwaje, ametumia vipi na amefikiaje kufaulu somo la hesabu kama ambavyo imekuwa kwa Ibrahim.
Ngoja waweke mambo sawa hapo. Yeah. Ndio.
Haya, tumsikie Angel Emmanuel kutoka kule Morogoro.
Kabisa kabisa.
Kilichoniwezesha niweze kufaulu somo la hisabati kwa mtihani ya taifa, cha kwanza, hiyo somo la hisabati nalipenda sana. Sasa nyumbani nilikuwa nasoma Yaani nyumbani au shuleni nilikuwa nasoma hisabati. Mwalimu akifundisha mada, akimaliza kuifundisha, nachukua haya maswali ya mwisho na sovu na nafanya. Alafu nikimaliza nampelekea mwalimu ananifundisha, kama nimekosea ananielekeza. Cha pili, kila niamkapo asubuhi kabla ya kwenda shule, tunajiandaa kwenda shule, lakini napewa nasubiria muda gari lije, nakuwa natumia ule muda kufanya maswali ya hisabati hata 10 au 15. Mtihani wa hisabati wa saba wa mwisho, wanafunzi wengi ukiwauliza sana ulikuwa mgumu. Hata mimi kwa mtazamo wangu mtihani wa hisabati ulikuwa yaani kama mara ya kwanza nauona, lakini sikupata tabu ya kufanya mtihani. Lakini tuliambiwa tusipaniki huo mtihani. Kila swali tulilofanya nilifanya kwa wepesi, lakini sikupaniki. Hata kama ilikuwa geni kwangu, sikupaniki hata kidogo. Kwa naona la kawaida. Wazazi wangu walichangia kwa kununua vitabu ya aina tofauti tofauti. Hata nyumbani walipofika wananiuliza umesoma, nasema ndio. Nakuwa nafanya maswali tofauti tofauti. Nakuta kwa kwenye vitabu kama kitabu kimoja cha mastering. Hicho kitabu kikitumia, yani ni simple kwako, utaona maswali simple. Walinunulia hicho kitabu, niliwaomba waninunulia, wakanunulia. Masomo ambayo nayapenda zaidi ni somo la hisabati na science. Kwa sababu hisabati naipenda sana kwa sababu inachangamsha akili na itanifanya baadaye niwe na hela. Ndoto yangu kubwa sana ni kuwa daktari bingwa wa moyo, kwa sababu watu wazee wengi wanakufa mapema kwa sababu matatizo ya moyo. Kwa hiyo natamani naendeleze kimaisha hata wafikishe miaka mbele wanaotaka kuishia, ili niondolee matatizo ya magonjwa hayo ya moyo. Kwa hiyo napenda sana kuwasaidia wazee, hata watu wengine vijana wanaweza kufa mapema kwa sababu matatizo ya moyo. Kuta mtu ana shinikizo la damu, anaweza kufanya moyo wake ukastopu, ukamfanya apoteze maisha yake akiwa bado ana umri mdogo sana. Ninawashauri wanafunzi wanaoingia la saba mwakani walipenda hilo somo kwanza, walipenda hilo somo na walikujali, wao wanatafuta vitabu tofauti tofauti hata shuleni watumie hivyo vitabu kufanya maswali tofauti tofauti ya kila mada.
Angel Emmanuel yeye anasema anataka faida ya hesabu mojawapo ni kwamba anataka kupata pesa ama hela, na ametueleza pia ndoto zake hizo.
Atapata hela. Kumbe ndo maana mimi naona kama hela zinanipiga chenga.
Nishakwambia akili inachangamka.
Akili inachangamka, utapata
Inawezekana mambo ya hesabu. Maanake unajua hata ukiwa na hela kama hujui hesabu hizo hela zitakuwa tu zinaingia zinatoka, zinaingia zinatoka.
zinaweza zikapotea.
Yaani huelewi.
Ni kama vile Ibrahim alivyosema pia,
Yaani kwa kweli.
Kabisa kabisa.
kila kitu kwenye maisha ni hesabu, na dokta hapa naona amevaa hisabati ni maisha.
Hisabati ni maisha. Sawa sawa.
Mhandisi, faida.
Tulikuwa tunazungumza kuhusu umuhimu na tulikuwa tunajenga msingi hapo, labda tukusikilize pia upande wako.
Asante. Kwangu mimi kwenye swala la msingi, cha kwanza lazima tuangalie kwamba ni namna gani tunahusianisha somo la hisabati na maisha ya kawaida. Kwa watoto lazima katika umri wao na level wanaokuwa nayo, lazima tuwaandae na kuwafundisha kwa namna waweze kuona umuhimu wa hisabati katika maisha ya kila siku. Na kwa kuzingatia hilo, tunaangalia zaidi kwamba huu msingi unaanza kwa walimu wenyewe. Kwamba mwalimu anaanzaje katika swala zima la kumfundisha mtoto, katika swala zima la kumwandaa, kwa sababu hamu kubwa ya mwalimu yoyote ni kuweza kuona mwanafunzi wake anafanya vizuri, anafaulu. Lakini je, tunakuja kujiuliza kwa mwalimu mwenyewe, umemwandaa vipi mtoto? Je, ni njia zipi ambazo unazitumia katika swala zima la ufundishaji wa somo husika ambalo ni la hisabati? Na kwa kuzingatia hilo, sisi kwenye swala zima la kuandaa msingi wa somo la hisabati, tumeweza kupata kifaa hiki ambacho ni abacus.
Ndio.
Abacus hata kwenye mtaala wetu ipo. Na wao wanafundishwa tu kujua thamani ya namba kwamba mamoja Makumi, mamia, maelfu na kuendelea.
Mhm.
Lakini walimu hawana mbinu za namna gani ya kuweza kutumia kifaa hiki kumfundisha mtoto aweze kuelewa na kufanya hesabu zote za kujumlisha, kutoa, kugawanya na kuzidisha.
Mm.
Kwa kutumia kifaa hiki mtoto anaweza kufanya hesabu zote za kujumlisha, kutoa, kugawanya na kuzidisha.
Mm.
Na zinakuwa na faida nyingi sana kwa mtoto, hali ya kuwa ambayo inamsaidia pia hata kuweza kufanya vizuri masomo mengine.
Mm.
Swala la kwanza, inatengeneza ile hamu na hamasa mtoto kuweza kujifunza somo la hisabati.
Mm.
Kama unavyoona imekaa kama game. Kwa hiyo mtoto anaona kama anacheza hali ya kuwa anajifundisha.
Ndio. Mm.
Lakini nyingine ni kuongeza speed na ule, yani speed ya mtoto katika kufanya maswali, lakini pia kupata kwa kufanya maswali kwa ufasaha.
Yeah.
Mtoto ambaye amepata mafunzo kwa kutumia kifaa hiki ana uwezo wa kufanya maswali 50 chini ya dakika 5.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni spidi kubwa sana ambayo mtoto anakuwa nayo katika kufanya maswali hayo.
Mm. Mm.
Lakini nyingine ni kwamba inampa ile hali, unajua tunafundisha hawa watoto wadogo. Watoto wadogo katika swala la ufundishaji wao wanaelewa sana kwa njia ya kuona. Yaani wanavyoona kwa kutumia vifaa mbalimbali, ile picha inajengeka sana kwenye akili zao.
Ndio.
Na inatengeneza hali ya kumbukumbu ambayo ni ya kudumu. Kwa hiyo hata siku nyingine akikutana na swali au akikutana na kitu chochote ambacho kinamuuliza kwa mlengo huo, ni rahisi sana yeye kuweza kufanyaje, kukumbuka.
Yeah.
Kwa kutumia kifaa hiki mwalimu tunakuwa na ubunifu mbalimbali wa namna gani wa kumfundisha mtoto aweze kufanya somo la hesabu kuwa rafiki, kulifanya alifurahie zaidi na aweze kufanya vizuri zaidi hata katika mitihani yake ya kawaida ya hisabati.
Ndio.
Na nzuri zaidi inamsaidia pia hata katika masomo mengine, kwamba kama inaweza ikamuongezea kumbukumbu, ni rahisi pia kuongeza kumbukumbu katika masomo mengine na akaweza kufanya vizuri.
Mm.
Lakini pia tuangalie kwenye swala hilo la msingi kwa walimu wa hisabati. Na mimi nimesoma, ni mhandisi, nimesoma hesabu maisha yangu yote nimesoma hisabati.
Ndio.
Ninaona umuhimu na faida kubwa ambayo ya somo la hisabati katika maisha yetu ya kila siku. Ya kila siku kama alivyosema kijana wetu hapa.
Ndio, ndio.
Walimu wa hisabati kwa namna moja au nyingine, sio kwamba hawajui, wanajua sana, lakini kuna namna ya ubunifu ambao unahitajika kuongeza nguvu zaidi. Namna gani wanaweza wakatoa mada husika kwa mtoto, mtoto akaweza kuelewa mada husika na akaweza kuifanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kwamba walimu wengi zile mbinu mbadala na ubunifu unakosekana katika kuwafundisha watoto namna gani ya kuweza kuelewa mada husika na namna gani ya kuweza kutafsiri maswali na kuweza kufanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo walimu wa hisabati tunahitajika kuwa na ubunifu wa hali ya juu, kuwafanya watoto wapende somo la hisabati.
Mm.
Unapopenda kitu ndipo moyo unapoanza kuweza kufanya vizuri na ndipo unapoweza kuwa na amani na ujasiri wa kuweza kufanya kitu kwa ufasaha na kwa ukubwa zaidi.
Sawa sawa. Haya, asante. Naona umetupeleka kwenye mbinu kabisa.
Asante sana.
Sawa sawa.
Tuungane sasa na Michael Mahundi ambaye ni mtaalamu wa hisabati na malezi pia, na tukiungana naye kwa njia ya Zoom. Habari Michael, na karibu sana.
Haya, naona mtandao wake pia umeleta changamoto hapo.
Naam, naona bado mtandao unasumbua.
Sasa tulikuwa
Labda tujaribu tena kumuita Michael kama unatupata. Michael, karibu sana. Naam, naona bado sauti ni changamoto, labda tuendelee, alafu mambo yakiwa sawa tutarejea.
haya, tutarejea kwake. Naona Juliana hapo alikuwa ameshatupeleka kwenye mbinu, nafikiri sasa tuelekee huko huko. Mbinu ambazo zinatumika zinaweza kutumika sasa kututoa hapa tulipo, kwa sababu kama tulivyoona daktari kwamba kama ulivyotuonyesha pia hiyo trend tunaona inazidi kushuka.
Kushuka.
Sijui ni appetite ya wanafunzi kupenda hesabu inazidi kushuka au sijui ni nini, lakini yote kwa yote matokeo yanaashiria kwamba ufaulu wa somo la hisabati unazidi kushuka. Ametugusia mbinu za kuongeza ubunifu na kutumia vifaa na vitendea kazi. Sio ile tunamfundisha mwanafunzi atumie, sio mnahitaji kwa kitaalam wale walimu kwa vitendo zaidi.
Kwa vitendo ndio.
Sasa ni mbinu gani nyingine pengine ambazo zinaweza kutumika kusaidia sasa kuinua ufaulu wa somo la hisabati?
Ya, nashukuru kwa kweli kwenye mbinu za ufundishaji ndio maana niligusia kwamba mazingira ya ufundishaji lazima yawe rafiki. Yakishakuwa rafiki kwanza nampa yule mwanafunzi, alisema hapa kijana Ibrahim hapa kwamba uoga, mtu anakuwa uoga. Yaani ndio maana wanasema mwalimu wa hisabati anaingia, leo sijui nitapigwa, sijui vitu gani. Sasa ile inajenga uoga mkubwa sana. Sasa mbinu ya ufundishaji tunaita zile mbinu rafiki.
Yeah.
Katika hizo mbinu rafiki, moja wapo hivyo vifaa kama alivyosema, vifaa vya utendea kazi vyake viko namna gani vitumike katika kufundisha, lakini pia katika ufundishaji. Sasa hivi bahati nzuri kuna mambo ya teknolojia. Hapo teknolojia hapo mtu anaweza akawa na simu yake hizi za tunaziita simu janja, ukaonyesha wanafunzi matumizi ya hisabati kama ni maumbo yakoje.
Ndio.
Nitoe mfano juzi hapa nilihudhuria mahafali moja shule moja hapa Jumamosi. Wanafunzi wa form 4 wakawa wanatengeneza, walidemonstrate pale pale kwenye ukumbi, wakatengeneza, wakachukua kitambaa cheupe wanasema wanatengeneza batiki. Binafsi nilikuwa sijui, wakachukua chemicals zile za chemistry vizuri tu za sodium hydroxide, sijui ma caustic soda, mbona na mimi nilisoma kwenye chemistry. Wakasema tunataka kutengeneza batiki hapa. Nikaangalia wana ndoo zao, kila vifaa wakataja vifaa walivyo navyo. Wakakunja sasa kutengeneza maua. Nikaona wanakunja maumbo mbalimbali, maumbo mbalimbali, ta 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 ta. Wakatengeneza pale, wakatoa, kwa kweli ikaonekana kwa kweli batiki safi na maua safi. Nikasema sasa tunaona sasa hii hapa kwamba chemistry imetumika na hisabati imetumika katika maumbo alivyokuwa nakunja nakunja nakunja, ndio yakaja kutoka yale maua mazuri.
Ili maua yaonekane vizuri.
Kwa kweli ukiangalia sasa, ukimwambia bwana umeona hapa ni haya na design zote za vitu. Maana ukiangalia hapa, ukiangalia draft hapa ni rectangles tu zime kwenye nguo zetu, vitu, yani vitu vingi vina hisabati.
Kwa hapo hesabu imetumika.
Sasa ukitoa mbinu ya matumizi ya
Hata fundi akikata
Yeah, unapiga hesabu zako pale.
uhalisia, amezungumza hapa Juliana hapa kwamba inatumika wapi, maisha yetu tunayaona wapi kwenye hisabati. Ukishafanya mazingira kama hayo, kwa hiyo ukifundisha kama somo na unahusianisha na maisha ya kila siku, utajua kabisa ni mbinu ambayo unasema kwa kweli hii ni kitu ambacho nakiona katika maisha yangu ya kila siku. Kwa hiyo kuhusianisha hizi yani masomo ya hisabati au kusema mada za hisabati na maisha ya kila siku inamjengea mwanafunzi kuweza kulipenda somo na kuweza kufanya. Na tunasisitiza zaidi vitendo vifanyike. Kwa kweli hicho kitu ambacho kinasaidia, na ndio maana nasema ubunifu wa mbinu za ufundishaji pia ende na wakati. Kuna teknolojia, kuna vitu vingi unavipata kama hujui. Kuna ukienda kwenye mitandao unapata vizuri vizuri mpaka vya taasisi ya elimu pale, vitu vingi tu ambavyo unaweza kuvipata. Kwa hiyo kwa kweli hizi mbinu za ufundishaji ziandae na wakati. Na hizi sasa sisi kama chama cha hisabati huwa tunakuwa na mafunzo ya kila mwaka kwa walimu wa hisabati, ikiwemo kuisha mbinu mpya za ufundishaji.
Ndio.
Na kumbuka mwaka huu tulipofanyia Arusha, walimu walikubali kwamba kwa kweli mara hii tumepata vitu vipya tofauti na kwa kweli wakati mwingine sisi ni yani tunakuwa hatujui
Ndio.
kuboresha zaidi.
kuboresha. Yeah.
Tujaribu tena kuungana na Michael Mahundi. Kama unatupata, karibu sana.
Salama sasa hivi.
Salama kabisa. Tulikushaanza hapa, naona mtandao ulitupa changamoto kidogo, lakini hatujachelewa. Karibu. Wewe ni mtaalamu wa hisabati pamoja na malezi. Unadhani malezi yana nafasi kubwa kiasi gani hasa katika kumsaidia mwanafunzi kufanya vizuri katika somo hili la hisabati?
Sawa, mimi nadhani cha kwanza kabisa, na mara nyingi nasemaga kwamba by believing you can, you're halfway there. Malezi yana nguvu kubwa kwenye kumjengea mwanafunzi imani. Imani ina nguvu sana. Imani ndio kusikia wamesikia lot of negative stuff about mathematics. Wanasikia vitu vingi ambavyo ikitokea nyumbani pia wanawavunja moyo watoto. Lakini kabla ya hapo nije labda kwenye swala la kimfumo, kwa nini hesabu na matokeo yanasumbua sana? Naomba ni kuache kidogo afu nije kwenye mfumo. Issue iko hivi, somo la hisabati alihitaji tofauti na masomo mengine. Masomo mengine you have to be very careful, uwe serious darasani, lakini hisabati, mfumo wetu wa ufundishaji, nasikia mtaalamu yupo hapo, hautoi nafasi kwa mwanafunzi aliyeachwa madarasa ya nyuma.
Sasa naona hatumsikii tena.
Naam, Michael, naona bado sauti imekuwa na changamoto, japo alikuwa amekushaanza kuelezea pia namna ambavyo mbinu hizo mbalimbali zimekuwa zikitumika.
Haya bwana. Sasa nimeona hapo alikuwa ameanza kueleza kuhusu walioachwa nyuma. Sasa nataka nipate hoja yake, lakini kimsingi haina shida, kama tutapata nafasi tutaongea naye zaidi. Kwa tunazungumzia hapa mbinu ambazo zinatumika, lakini hizi mbinu haziishii tu shuleni, Kama alivyouliza mwenzangu hapo, kuna nyumbani, wazazi, wale watu ambao wanamzunguka mtoto wanamsaidiaje kujua hesabu na vitu kama hivyo. Ibra, wewe mbali na shuleni, unadhani ni watu gani ambao wamekusaidia wewe kufahamu vizuri hesabu?
Watu wanaosaidia mimi kufahamu vizuri somo la hisabati ni babangu, mamangu na kaka zangu. Maana kaka zangu wananifundishaga.
Wanafanyaje? Oh, wao wako wapi?
Mmoja yuko UDOM, alafu mwingine anaishi huko.
Wenyewe wanasoma nini sasa hivi? Huyu ambaye yuko UDOM kwa mfano anasoma nini?
Huyo anasomea nanilio HKL sijui.
HKL, lakini anakufundisha hesabu na anaziweza vizuri.
Hesabu anajua.
Kwa hiyo bana watu wa HKL wasidhani kwamba hesabu wao haiwahusu.
Inahusu.
Yaani anasomea ualimu.
Anasomea ualimu sawa kabisa.
Ualimu.
Yeah, vizuri.
Ndio. Wengine mama na baba wao wanafanyaje yani kwa mfano?
Yaani ndio hivyo, yani kama nikipewa homework shuleni, nikirudi wananisaidia kufanya yale maswali ambayo mimi naona kwangu mimi siyawezi, na maswali magumu sana.
Wanakuongoza.
Wanakusaidia kuelewa zaidi.
Ndio.
Baba yeye ni mtaalamu wa nini?
Mimi sijui.
Sawa. Na umewahi kupewa homework alafu baba au mama akakusaidia alafu ukaipeleka kwa mwalimu ukakosa?
Unataka kwa sababu asubuhi tulipitia kwenye alifanya vizuri.
Sawa sawa. Kwa hiyo tumeona kwamba nyumbani wanamwezesha, wanamsaidia kufanya vizuri kwenye vipi, lakini kuhusu marafiki zako ama wanafunzi wenzako, kuna wakati mnakaa wenyewe mnafanya mahesabu?
Ndio. Tunakuwaga kama la saba hivi. Tunakaa kikundi alafu tunafanya maswali ya hesabu. Yaani sio kundi, yani tunatengana kundi moja, kundi mbili, kundi la tatu. Alafu mwalimu anatupa maswali. Alafu kila kundi linafanya yale maswali. Mkifanya mnafanya, mkipata majibu mnaenda kundi la kwanza linampa kundi la pili hivyo hivyo. Alafu inajulikana kundi moja ambalo ndio litakuwa limeshinda.
Sawa sawa.
Anapatikana mshindi pale na mshindi anapewa zawadi.
Mzaji wapi?
Sasa kuna hivi kwa mfano vitu vya kuwasaidia nyie kujua zaidi. Mwalimu huwa anatumia mbinu gani ama vifaa gani ambavyo huwa anavitumia sana sana darasani? Au anakuja tu na chaki au na ubaoni tu pale anasolve maswali? Au kuna vitendea kazi anakuja navyo kwa ajili ya kufundishia?
Hapana. Haja kinatendea kazi.
Labda anakuja tu na kitabu au anakuja tu hivyo hivyo?
Anakujaga na kitabu.
Anakuja na kitabu. Okay.
Nadhani mbinu ziko nyingi, kwa kila mwalimu pia anachagua
Yeah.
Anakuwa na ubunifu wake.
kulingana na wanafunzi wake.
Kama huyu anafanya wanafunzi wanakuwa interactive, anawapa zawadi, interaction, wanafanya wenyewe na nini.
Discussion wanafanya sawa.
Na ni kwa kiasi gani, yani ni unazungumziaje adhabu anazozitoa mwalimu labda pale ambapo mmekosea? Huwa anatoa adhabu gani mwanafunzi akikosea?
Yaani akikosea swali.
Amekosea swali au amefanya kosa lolote, mwalimu wa hesabu huwa anatoa adhabu gani mara kwa mara?
Nategemea na sasa na swali lenyewe. Yaani kama swali rahisi afu unakosa muda wote. Adhabu yenyewe inajulikana ni fimbo tu.
Hapo sasa yani wewe ndio umeshindikana, yani wewe kila unapewa unakosea, sio?
Yaani kuna yale maswali ni rahisi lakini unashangaa kila mtu, yani hilo swali unampa anarudia mara tano, mwalimu anakuacha lakini bado uliwezi.
Inawezekana pia ule uoga ambao ulizungumzia mwanzoni unamfanya mtu hata asiwe makini hata pale mwalimu anapomsaidia mara nyingi.
Na inaonekana mwalimu wao huyu, yani swala la kuchapa inakuwa ni uamuzi wa baadaye sana, yani sio wewe unachapa tu. Zamani ilikuwa unaambia bwana taja table ya ngapi, ukitaja tu ukifika katikati kama umesahau hivi tayari unashangaa viboko. Mambo kama hayo. Tumeona hili la ubunifu na urafiki wa walimu na wanafunzi, na siku hizi kuna msemo wanaotumia, mimi siupendi, lakini sasa ndo wanaotumia, wanasema mwalimu wa math alisema sitafika mbali. Yaani hii inanipa picha kwamba mwalimu wa hesabu ni kwamba yani wengi wanakuwa wakali, na hata mwanafunzi akikumbuka mwalimu wake hesabu alivyokuwa ni kama kulikuwa hamna ule urafiki. Sasa ni kitu gani ambacho pekee kinaweza ikasaidia kukawa na uhusiano mzuri kati ya walimu wa hesabu na wanafunzi, daktari, ili kusaidia kuinua ufaulu wa somo hili?
Ya, shukrani tena. Kimsingi hii ya urafiki na upendo darasani ni kitu kikubwa sana. Na niseme tu kwenye tafiti zetu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuna kipindi tulitoka kwenda kufundisha shule kama 4 hivi Kondoa, wilaya ya Kondoa.
Mojawapo shule mimi nilipokuwa nafundisha, tulipofika cha kwanza darasani, tushajua na wanafunzi, tukawaimbisha kwanza, wakachangamka kuimba tu. Baada hapo tukaanza kufundisha. Kafundisha, anapokosea unamwelekeza, unamwambia unaweza na nini, yani wafanya vizuri. Ilikuwa mwaka 2021 nakumbuka. Sasa wakati tunafundisha mwalimu wao, sisi tulikuwa tunafundisha tuko wengi, mwalimu wao alikuwa pale, tumefundisha mwanzo hadi mwisho. Tukawa tunaambia tunataka kuangalia namna ya kufundisha vizuri.
Ndio.
Matokeo ya mwaka huu yalipotoka ya form 4 ile yaliyotangazwa Januari au Februari 2023, waliofanya 2022 mitihani yao. Yule mwalimu alinipigia simu akasema, mwalimu, mara hii nimefaulisha. Umefaulishaje? Akasema kwa mara ya kwanza nimepata A8 za hisabati. Nikamwambia mimi sijaziona hizo mpaka nizithibitishe. Wanasema kweli yani. Kaangalia kule amezipata. Nikamuuliza umefanyaje? Akasema nimetumia mbinu zenu, ufundishaji ambao ulikuwa unawapa wanafunzi, unakuwa na urafiki nao mpaka yani kwa kweli walikuwa wanafanya vizuri ushirikiano. Sasa tulifundisha kwa wiki moja kwenye hiyo shule. Mazingira hayo tunataka tu kujengea urafiki. Sasa katika mazingira ya aina hiyo, mpaka yule mwalimu mwenyewe sababu alikuwa naye habari hizo hakuondoka, alikuwa tuko naye wiki nzima na sisi tukarudi, na mpaka ufanisi hata sisi wenyewe tulishangaa. Kwa hiyo mazingira ya ufundishaji urafiki moja ndio wanatakiwa walimu wawe wafanyiwe mafunzo ya kubadilishwa.
Ndio.
Yaani hilo halina namna. Na ndio maana sisi kama chama na bahati na serikali inafanya kwa kipindi ni mafunzo ya wanaita MEWAKA, mafunzo ya endelevu ya walimu kazini MEWAKA, pia kuna miradi ambayo ipo ya wizara inafanywa vizuri tu. Sasa kikubwa sasa labda niseme tu kwamba utayari wa mwalimu kuwa tayari kubadilika. Unajua tunafanya lakini watu hawabadiliki. Tunafanya. Na kwa mfano unaposema kwa mfano mwaka huu tulikuwa na siku ya hisabati, nilienda Morogoro. Unaingia kabisa darasani unakuta mwalimu sasa siku ana viboko vingi. Nikasema jamani, hivi vitu mbona haviondoki?
Yeah.
Yaani ukishaingia tu na kiboko darasani pale mwanafunzi tayari ni uoga anachokisema Ibrahimu hapa, mwanafunzi hapa wa darasa la 7 aliyemaliza. Hebu niambie. Yaani tayari pale, yaani hata wewe ukifundisha yeye anafikiria kile kiboko na kaeka kile kiboko hivi kitanichapa leo asichapo. Sasa mazingira haya ya kutokuwa na urafiki ndio wanaosababisha wasilipende somo muda wote. Kwa hiyo kwa kweli hizi mbinu zinatakiwa walimu wafanyiwe mafunzo na wawe tayari kubadilika. Na zipo shule ambazo kwa kweli zimefanikiwa katika mazingira haya. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi katika hilo, zaidi tu kuona kwamba hizi mbinu tuzifikishaje iweze. Na niseme tu Wizara ya Elimu kupitia Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, kuna mradi wametupa tutafanya katika mazingira hayo ya kujenga urafiki na wanafunzi, ufundishaji ambao unakuwa tabia njema.
Ndio.
Mwanafunzi akikosea usimkebehi. Kulikuwa na sentensi moja anasema, nitatoa mfano kwamba moja sentensi mwalimu anamwambia baba yako ameuza ng'ombe ili ng'ombe mwingine aje shuleni. Sasa sentensi kama hizo ukishamwambia unamuumiza, unamjeruhi. Yaani yeye ni ng'ombe, sio tena. Mazingira ya aina hayo sasa ndio tunataka tuangalie, uwe na lugha ambayo ni friendly kwa kweli.
Sawa sawa. Sawa sawa daktari. Na tumalizie kwa kweli. Tumezungumza mbinu nyingi, lakini kwa kumalizia tuna changamoto kubwa pia ya idadi ya wanafunzi tulionao vis-a-vis idadi ya walimu wa hisabati waliopo. Kwa mfano hii ni product ya pili ama ni zao la pili tangu serikali ilipoanza kutekeleza suala la elimu bila malipo kuanzia mwaka 2016, na hawa ambao wameanza darasa la kwanza 2017 ndio wa pili kumaliza tangu wakati huo. Wamemaliza zaidi ya milioni 1. Ni wanafunzi wengi. Walimu wa hesabu na wenyewe ni wachache. Kuna shule nyingine unakuta mwalimu wa hesabu yuko mmoja au wakati mwingine hakuna kabisa. Sasa hizi mbinu zinawezaje kufanikiwa ikiwa mwalimu anakabiliwa na kundi kubwa la watu wa kuwafundisha? Unakuta darasani kuna wanafunzi zaidi ya 200 na hesabu inabidi ufuatilie kwa makini, usahihishe. Huyu mwalimu anachoka na yeye. Hizi mbinu zinawezaje kufanya kazi katika mazingira kama hayo? Kwa kumalizia.
Nafikiri ameongea kijana wetu hapa Ibrahim. Nafikiri mbinu ya kuwaweka katika makundi ni rahisi zaidi. Katika kuweka katika makundi pale kunakuwa na juzi mbalimbali ambazo watoto wanakuwa wanazipata. Kwa hiyo hakuna namna ya kuweza kukwepa kwamba Hatuwezi kukataa tukasema mimi nataka darasa lenye wanafunzi 50 tu, wakati darasa kwa wakati huo wamepangiwa 200. Kwa hiyo walimu wajitahidi kuangalia mbinu ambazo wanaweza wakatumia ambazo ni rafiki za kuwatengeneza watoto katika mazingira ambayo ni ya kundi na kuwapa kazi, lakini mwisho hiyo inaweza ikawa rahisi sana kwa kuweza kupata mawazo tofauti tofauti na watoto pia kuweza kuchangia mbinu tofauti tofauti au namna gani waliweza kuelewa lile swali na kuweza kufanya. Kwa hiyo hiyo inabaki ni tunarudi pale pale kwenye ubunifu wa mwalimu husika.
Haya, sawa, tunajua mazingira ya shule zetu yana changamoto, kwa hiyo ubunifu pia unahitajika. Asanteni sana, muda wetu umetutupa mkono. Ukutuambia Bwana Ibra, wewe unataka kuwa nani?
Engineer.
Kutana engineer. Sasa baada ya hapo mkae sasa mzungumze. Unaona engineer mwenzako yuko hapa eh? Bahati nzuri leo umekutana na engineer, kwa hiyo akupe mbinu za kuwa engineer mzuri, au sio? Kila la heri bwana. Asante sana. Na tunakamilisha hivyo. Asante sana daktari pia kwa kuja na wote ambao pia wameshiriki pamoja nasi katika mjadala huu.
Azam TV, burudani kwa wote.